يا من أتيت فزدت حبنا، أسعدتنا وجمعت شملنا، أنت هدية من الله لنا، بعد انتظارنا لك طول السنة، فيك السرور.
Unajua sasa hivi kutokana na hali ya biashara, kipindi kama hichi cha mfungo tatu, biashara kidogo inakuwa inapwaya kwa sababu watu wengi wamekwenda hija, alafu watu wengi wanahitaji mapumziko kwa sababu ni sikukuu ya mfungo tatu, ni sikukuu ya watu wazima. Ndio maana kwa biashara kidogo inakuwa iko slow, kidogo iko chini, na alafu watu wengi wanakuwa wameshapamba sikukuu ya mfungo mosi, basi inakuwa kama ni mapumziko yao, wanakuwa wanapumzika. Tumejiandaa kama kawaida. Unajua biashara, maandalizi tunaanza kabla ya mfungo mosi wa sikukuu hii, tunakwenda nayo kwamba tunajua tu kwamba mfungo tatu biashara yetu inakuwa kidogo inashuka kibiashara, sio tofauti na mfungo mosi. Basi nawatakia Idi njema Waislamu wote waliokuweko Maka na waliokuwepo hapa Zanzibar.
Kwa kweli kipindi cha sikukuu biashara zinakuwa rahisi, lakini kinyume na hapo biashara nyuma inakuwa kidogo ngumu. Lakini kipindi hichi karibu na sikukuu, kwa kweli tunafurahika kwa sababu vitu vinakuwa rahisi, madukani vimo, unapopita unachokitaka vitu vinakuwa rahisi. Kwa kweli biashara ndo zitazidi kuendelea kuwepo biashara, lakini vijana kama vijana na sie wazazi tunawasihi wa vijana wasikae kitako wakasubiri ajira serikalini. Vizuri wajiajiri wenyewe wao, wasingoje serikali kwa sababu kazi ziko nyingi. Wananchi wafurahike vizuri, tupo inshallah, Mwenyezi Mungu atatujalia kila la kheri kwa sikukuu.
Come on, let's celebrate. Eid Saeed, let's enjoy this happy day. Eid Mubarak, come on, let's celebrate, celebrate.
Kipindi hichi kinaingia cha sikukuu bado haijachanganya biashara. Ni hali ya kimaisha tu, maisha ya watu kidogo yako, naona kama pesa hawana watu. Ndio maana sisi tunakuwa tunapata usumbufu wa biashara. Yaani inakuwa ngumu hasa kiasi fulani. Hatujui tufanye vipi. Wito wangu mimi kutokana na jamii, kwanza watu tunakwambia pesa hawana, lakini kama itakuwa pesa zipo na mzunguko wa pesa upo, basi itakuwa biashara na sisi tunafanya vizuri. Kama watu wanaruhusiwa kufanya biashara sehemu zote zinatakiwa zile, hawana usumbufu wa kwa yani kama hizi kodi kwa kubwa, kwa sababu kipato chao cha chini watu. Sasa kodi zao zinakuwa kubwa. Sasa watu wanakuwa wanashindwa kufanya biashara.
Eid Saeed, let's enjoy this happy day.
Biashara yetu inaenda vizuri tu kidogo, lakini sio sana. Kwa Idi afadhali kidogo, lakini kwa siku za kawaida ndio hivyo moja moja. Kipindi cha nyuma ilikuwa inaenda ndio vile vile kidogo kidogo, lakini sasa hivi kwa ajili ya sikukuu zinaenda. Mimi natoa salamu zangu kwa wote Waislamu wote, Idi la.
Eid Mubarak, come on, let's celebrate. Eid Saeed, let's enjoy this happy day. Eid Mubarak, come
Hali ya biashara vitu hali sana. Mayai tulikuwa tunanunua tray ya shilingi 9,500 mpaka 10,000. Sasa hivi 11,500. Hatuna pa kujiandaa, tukitaka siku zote ndio tunanunua hivyo hivyo. Maoni yangu nataka Waislamu wenzangu sikukuu njema.
يا من أتيت فزدت حبنا، أسعدتنا وجمعت شملنا، أنت هدية من الله لنا،